À sa première fuite, le marron sera marqué de la fleur de lys. S'il récidive, il se fera couper les oreilles et les jarrets.
Ya basi, kwa mara nyingine tena ni kutoka Iko Sawa Studios.
Dans la troisième règle.
Bila mashaka leo nakuja na picha moja kali sana Kinigeria wanaita Finding Me. Wow. Ukumbuke tu itakuwa inatoka ndani ya Iko Sawa Studios. Nambari za simu ziko juu katika skrini yako hapo, bila mashaka. Popote pale ulipo, basi unaweza kuwasiliana nasi ukafika ofisini kwetu.
Haben gemacht.
Ni maeneo ya Arusha hapa Mbugani, barabara ya Bansali kabisa. Basi utakuwa umefika Iko Sawa kupitia nambari za simu ambazo zipo katika skrini yako hapo. Ukiwa una kipaji cha kuimba mziki, basi unaweza kutembelea sisi. Tuna uwezo wa kuweza kurekodi audio yako hapa. Bila mashaka pia tunafanya matangazo ya radio pamoja na television. Pia tunafanya documentary za utalii. Bila kusahau pia tunashuti music video na pia tunashuti mahafali yoyote yale ulioweza kuwa nayo. Kama unahitaji kuhifadhi kumbukumbu yako, basi unaweza kurekodi ama kushuti sherehe yako yoyote ile ama mahafali yako yoyote yale. Bila mashaka hiyo ndio Iko Sawa Studios, ni 0718828330. Unatupata moja kwa moja kwenye kipaza DJT P&D Simple T Sound Baba la Nyiramba 0749644280. Twende basi moja kwa moja tukaitizame hiyo picha kali kabisa wanaita Finding Me. Hii nayo unaiona hapa ipo pia, usio na shaka, ni wewe tu popote pale ulipo basi unawasiliana nasi. Hii wanaita No Chains No Master, au sio bwana? No chains no master. Siku zote unapokuwa mtumwa basi unapigwa cheni, au sio? Yaani kwamba wewe unamilikiwa na mtu fulani. Sasa hii wanakuambia hakuna cheni wala hakuna bosi, ni mwendo wa kujiokomboa tu. Hii iko tayari, ni wewe tu. Tena tukaitizame Finding Me, usio na shaka, basi inatoka Iko Sawa. Karibu sana mtu wangu, piga nambari hizo kama unahitaji huduma kutoka kwetu. Yes, basi bila mashaka mzigo huu hapa kutoka Iko Sawa.
Hi, my name is Olawale Phillips.
Mambo, naitwa, jina langu ni Kola Wall Phillips.
Solutions.
Ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni.
Very determined go-getter. I don't rest.
Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye huwa akitaka kitu basi huwa anakifanya.
Get dirty.
Ushauri huo alipata kwa rafiki yake ambaye anaitwa Dr. Felix.
Quick one.
Anajua kwamba yeye ni haso, tena haso ambaye ni wa nguvu sana.
I am a bloke.
Na ndio maana anapendwa sana na wanawake wengi kwa sababu yeye ni block.
Married.
Lakini nimeona na binti anaitwa Tinuke Phillips.
CEO Olowo Steel.
Ni CEO wa Olo Steel, yani kiwanda cha chuma.
Follow
Baba yake ni chifu anaitwa Olowo. Ni mfanyabiashara bilionea wa kuuza vyuma, yani na kampuni ya kutengeneza vyuma.
its bill and Steel.
Anaweza kufanya lolote ili Tinuke afanikiwe, huyo chifu.
Making my wife is very brilliant.
Kwa hiyo usije ukakosea. Mke wangu ni mtu mwenye kipaji kikubwa sana na pia ni mchapakazi.
She has very poor fashion sense.
Lakini kitu kimoja kwamba mke wangu hajui kuvaa mambo ya fashion.
Very visual.
Yaani kwenye mavazi hawezi kabisa, hata muonekano wake. Lakini unajua mimi ninajali nini? Mimi najitambua mwenyewe na najijali mwenyewe kivyangu. Yaani kwamba yeye ni mtu wa kuchepuka, au sio? Ndio maana ya kujijali. Yaani hazingatii sana masuala ya mkewe huyu ambaye anaitwa Tinuke, ambaye hajui hata mambo ya fashion. Hii sasa ni balai. Kwa hiyo yeye mambo yake ni kuchepuka tu, bila mashaka. Huyo bwana ambaye wanamuita Kola, hakika huyu ni Kola. Picha wanaita Finding Me. Nitafute. Nitafute unipate hapa nilipo. Benchi anamwambia njoo unibusu, njoo unibusu. Yaani huku yuko magendo.
Choke me. Choke me. Yes, I can. Choke me.
Ni shughuli nzito hii. Alimnyonga kweli kweli kwenye swala lao hili la mahaba. Binti huyu ambaye ni mchepuko wake amekata moto. Yeye anasema kweli baby, hii ni babu kubwa. Baby. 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 Nani huyo? Taa zinakuja kwa Chifu Olowo akiwa na binti yake Tinuke. Alikuja mtoto wake wa kiume huyo anaitwa Dotun.
Jáwọlé báwọn.
Ẹ má bínú sá.
Sasa mbona yeye amechelewa?
French.
And I am in a hurry.
Akamwambia najua nimeingia kwenye chumba cha mkutano, lakini nini ambacho kimekuchelewesha kutokuhudhuria mkutano? Dotun ambia nilikuwa nimebana kwenye traffic jam.
Just look at you on the road.
Sasa mbona Tinuke amefika mapema zaidi?
Look at
Akababa wewe ulitarajia tu kwamba Tinuke ndo atachelewa au kwamba ni vipi? Tinuke huyu ni dada yangu tu siku zote. Sasa unapomweka juu yangu anakuwa ananidharau. Dotun Olowoporoku.
Is your junior sister.
Tinuke ni dada yako mdogo.
Have to report.
Lazima uripoti kwake kama umechelewa au utapata dharura.
CEO.
Yeye ndo mkurugenzi, afisa mtendaji mkuu wa kampuni.
Officer.
Umesikia? CEO.
You are COO.
Wewe ni COO.
Operator officer.
Chief Operator Officer.
Come to see you.
Akamwambia baba bwana, mimi nimekuja kuonana na wewe. Sawa? Mimi hii mambo nimechoka.
See, daddy.
Sikia baba.
To have Olowo Steel.
Ningependa na mimi niongoze Olowo Steel, ambapo mimi niyo mwenyekiti wa kutia saini, mafaili yote yanaingia na kutoka.
Mo fẹ́ máa wo bí.
Yaani nitakuwa nahakikisha napata hesabu ya pesa zote zinazoingia na kutoka, ingia na kutoka kwenye kampuni. Kumbukumbu zote nitakuwa ndio nazihifadhi mimi. Kwa sababu mimi ndo mtoto wa kiume pekee ambaye naweza kubeba majukumu yote ya kifamilia. Nyamaza.
Wájú mi.
Ẹ má bínú sá.
Samahani mkuu. Lakini lazima nisimame kivyangu vyangu.
Stand on my own.
Don't forget, Daddy, I am of Olowo family.
Usije ukasahau kwamba kumbuka mimi ndo mrithi wa hii kampuni ya Olowo Family.
Yes, Mr.
Tinuke akamwambia ndio mwenyekiti
With gbogbo Olowo Steel nísìn.
katika Olowo Steel. Ndio bwana.
Another branch.
Unafikiri kwamba unataka tengeneze branch nyingine? Akaambia ndio. Nini?
For Mr. Dotun Olowoporoku.
Lakini kuhusu kwa Mr. Dotun pia naye anatakiwa apate cheo kidogo angalau cha juu kwenye kampuni ya Olowo Steel. Hata angalau basi tumpandishe akawe bosi kwenye kampuni ya Nasarawa. Wewe ndio uende Nasarawa, sio mimi.
Kí ló dé?
Tó bá ti fẹ́ ṣe àbòsí. Daddy, àwọn ilé ẹnu sẹ́gbẹ̀ẹ́ báyìí.
Yaani baba kila siku nampa huyu kipaumbele tu.
Àwọn afáàdá ní.
What is it?
Nini na wewe?
I all
Akaambia simu. Nimekwambia upokee simu zote.
Very urgent.
Akaambia hii nina umuhimu zaidi mama, siwezi kuipokea.
Okay.
Samahani bwana.
Hello?
Ndio.
Yes, speaking.
Ongea tu nakusikia.
Oh my God.
E Mungu wangu.
Okay.
Sawa.
Away now, thank you.
Basi nakuja sasa hivi, niko njiani.
I leave now.
Baba, sina budi kuondoka mara moja. Nini tena tatizo?
And I'll give you feedback.
Nadhani mambo haya kwa sawa kidogo, lakini nitakupa feedback. Nitakupa mrejesho. Unaenda wapi?
Anytime they want to
Hapa uondoki mpaka kila kitu kikae sawa, mimi nipewe mwongozo. Uendi mahali. Akaambia hii ni dharura. Ni mtu na dada yake. Kaka mtu anagombania moja kwa moja apate nafasi ya kuwa juu zaidi kwenye kampuni hii, awe CEO, sio COO. Ameambiwa chief operator. I say.
Daddy Dotun.
Kola, come on now.
Kola, nisikilize.
What's the problem with choking women?
Hili ni tatizo la kuwanyonga wanawake, utaacha lini?
That's a crazy fact.
Akamwambia mimi sielewi. Unajua hii ni crazy facts. Sasa unajua wewe unakosea kitu kimoja, nisikilize. Ungekaribia kumuua huyu mwanamke. Akaambia si kwamba ni mara ya kwanza nafanya naye, yeye ndo anapenda hivyo, kwamba nikiwa napiga piga mzigo pale ni mnyonge.
Me choke me choke.
Akaambia kupiga piga mzigo huko utakuja kumuua huyu.
It's
Achana na wanawake za watu na watoto wa watu, kaa nao mbali.
Ah, I've heard you.
Sawa basi nimekusikia.
Show me.
Alikuja kwa dokta wake huyu ambaye anaitwa Dr. Felix.
Better.
Ni saiba yake huyu.
Quite alright here. I have girlfriends, but I don't trust.
Akaambia hata mimi mwenyewe pia ninaye girlfriend, lakini siwezi nikamnyonga nyonga hivyo nikiwa nafanya naye mapenzi hata siku moja.
Once this is over, I mean, she's fine.
Sasa hii nadhani kwamba imeisha. Huyu bibia yuko salama.
Rest.
Cha msingi ni kwamba mwache huyu mwanamke, achana naye. Huyo ndo mume wa Tinuke. Sasa nyumbani alipokuja yeye ni mtu wa kugombana mkewe.
I had to rush out from an
Anauliza kwa nini mtoto wao amesababisha matatizo shule.
He said they called you.
Akaambiwa walimu wakuu wa shule walinipigia simu, mimi ghafla nimeenda, lakini wewe unapigiwa simu upokee. Anasema nilikuwa kwenye mkutano.
Anything. You should have just
Huu mkutano wake ni kuchepuka.
To always be available for her child.
Akaambia mama wajibu wake ni kumwangalia mtoto.
for Aderele.
Akaambia kila siku mimi namshughulikia Aderele, lakini wewe hujawahi kushughulikia hata siku moja. Kila siku mimi naacha mikutano yangu, ninamchukua nampeleka kwenye mazoezi ya mpira, nampeleka shule.
Not keeping counts of what we doing.
Kwa hiyo siku hizi tunahesabiana mambo ya kufanya huku ndani, si ndio?
What I do in this family.
Eh?
Who is it?
Nani huyu? Ni mimi Derele mkuu.
Come in.
Ingia. Huyo mtoto wao sasa.
Come in, come in, come and stand here.
Njoo, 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 simama hapa. Simama, simama hapa nikuone.
Really?
Za jioni, za jioni baba.
Probably lost your voice. Because you know
Kunisalimia tu wenyewe tayari umeshindwa kuongea, umeshapoteza sauti.
she's fatty bonbon.
Kwa nini umwambie huyo kibonge, huyo mwanafunzi shuleni kwamba yeye ni kibonge? Akwambia yeye ndo alianza.
Yeye alinitukana mimi.
Right to insult her.
Hata kama amekutukana.
I don't have anything to.
Lakini baba, mimi sikuwa na neno lingine la kumwambia.
I only said the truth.
Lakini pia nilichomwambia ni kweli. Ukweli?
The truth.
Ukweli upi?
She's a fatty bum bum.
Ni fati bombom, yani ni kibonge. Litumbo lake limejaa mviringo.
Sorry, sir.
Derele, hebu kaa kimya.
If this happens again, I'll take away your video game.
Ikitokea tena hivi, nitachukua zile video game zako zote na vitu vingine.
Thing. Every privilege you have.
Kila kitu ulichokuwa nacho ambacho nimekununulia na kunyang'anya. Umenielewa? Ndio mkuu.
Derele,
Derele,
stay out of trouble.
hebu kaa mbali na matatizo.
Okay,
Epuka matatizo, sawa? Sawa mama. Tinuke.
To him.
Nazungumza naye.
Bigger.
Na wewe umezidi sasa, tumbo limekuwa kubwa hivyo.
King.
Hebu cheki hilo tumbo.
Derele, go.
Derele, hebu nenda chumbani kwako.
Okay, Dad, I'm sorry.
Lakini baba samahani.
Kola, I told you to stop body
Kola, nilikwambia hebu acha kuniibisha mbele ya mtoto. Hii hali mimi sipendi ujue.
it in front of Aderele,
Yaani kila siku unaniibisha tu mbele ya Derele.
his classmates.
Why am I lying?
Akaambia kwani nadanganya?
Round your stomach is.
Hebu angalia hilo tumbo jinsi lilivyokuwa na duara.
You don't like it.
Wewe upendi, Tinuke.
Suction.
Yaani umekuwa liposuction. 60 BBL hii.
Body together, girl.
Hebu weka mwili wako sawa bibie.
This.
Cheki nini? Tumbo linakuwa kubwa kama una mimba.
Hey, look. You from now to tomorrow.
Cheki, cheki. Unaweza kujiangalia kuanzia kesho.
Don't make a move.
Hakikisha unabadilisha muonekano wako. Huu mwili sio.
And the fufu. Eat it with your hand and your.
Yaani mkate unataka ule wewe, si chapati ule wewe. Sasa tukija nyumbani huku Dotuni anamsubiri baba yake atoke kazini aje hapa.
Ọ̀rọ̀ ọmọ ẹ̀ ní ti kúkú tó
Mtoto wa chifu anakula kweli. Anaambia sasa umevaa nguo limekubana namna hiyo. Usikie hata joto hapa, tuko Canada.
This is where I dress my dressing.
Mama, hii ndo mitindo yangu, sasa mimi nifanyaje?
Ohun tó wà lẹ́yìn kaba dá sí.
Nahitaji mchango wako kwenye hili jambo langu. Hebu ongea na baba.
The heir apparent of Olowo Steel.
èmi
Anifanye mimi niwe mkuu wa Olowo Steel.
ṣe
Akaambia baba yako mwenyewe unamjua.
inú
Ukimweleza masuala ya urithi mtagombana hapa.
Die now.
Baba akifa, unadhani nani atachukua nafasi?
ẹlẹ́dàá mi kọ́ o.
Tena Mungu aepushe mbali.
My husband will not die.
Mume wangu afi sasa hivi.
Stop saying that if he die, he's not going to die.
Utakufa wewe labda. Tena acha kuongea upuzi wako hapa. Yaani bora uongee kitu kingine lakini sio niambie eti kwamba akifa. Akifa hatakufa.
Akànbí, ẹ káàbọ̀ ẹ́
Karibu, karibu. Puzi alikuwa anakula ugali nyama hapa.
Bẹ́ẹ̀ni.
ojú tàlejò ojú ti yán.
Anadeka sana huu pumbavu.
Orí mo wú.
Ọtí máa wú náà ni.
Unanifanya nijisikie raha sana. Akaambia usijali, nikuandalie chakula unaenda kuoga kwanza.
I want to go and shower now.
Okay.
Nataka nikaoge kwanza.
Jẹ́ lọ bóra.
Basi sawa.
Mo ń dán lóhùn.
Mkuu, habari ya jioni. Uko hapa tena?
Kí ni?
Nataka tuzungumze. Nini?
Ṣé listen to your àròlé.
Msikilize basi mwanao, ndo mrithi wako mtarajiwa. Ndo nini hiyo?
Is it because you want
Yaani umekuja hapa kwa ajili unataka kuwa mkurugenzi mtendaji mkuu wa kampuni?
Kí ló give me so too.
Hiyo haiwezekani. Mpe naye nafasi yake.
Give me so.
to
Mpe nafasi yake. Kwa sababu ipi hiyo?
Is it because it's your apple inside your eyes? That is
Kwa sababu yeye anajidai kwamba ana maono mengi sana ndani ya macho yake. Angalia Dotun.
because of the certificate you
Eti kwa sababu umepata certificate ndio useme eti kwamba wewe unaweza kuwa kiongozi?
Ẹ ṣe
Hiyo sahau.
that
Hiyo ni pasi ya kawaida tu. Acha watu wangu waongoze.
because of Tinuke, you are angry. You are
Wewe kila ukimwona Tinuke una hasira.
care.
Tinuke ni dada yako na Tinuke ana master degree.
Master.
First of all, mabwana wawili, mume na akili.
Ọmọwé. Wo you with your
Tazama wewe, wetu uko serious, huna kitu.
become CEO.
Wewe utabaki eti unataka kuwa CEO.
that one that is
Akaambia yule fara anaenda kumlisha mumewe.
owó yín wọ́n ná o.
Anatumia tu pesa zako.
Anyone
Nyamaza. Unaongea nini wewe?
big head for nothing.
Kichwa kubwa alafu mna kitu.
Get out of my house.
Toka nyumbani kwangu hapa.
Charity to bundle you out of my house.
Au nitamwambia walinzi wa kuchomoa hapa.
House in your
Kwenye nyumba ya babangu, nyumba ya babako? Wewe hapa ni mpangaji tu.
go and be your own.
Nenda ukajenge ya kwako.
Still a tenant.
Pumbavu kabisa wewe.
He's a tenant forever.
Wewe hapa ni